Tafakari time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti. Tafakari time.
Mtazamaji, nikukaribishe sana katika Tafakari Time ya leo, kipindi ambacho kinaangalia mafanikio, changamoto na malengo ya sekta yetu ya elimu katika kuleta elimu bora. Na leo basi katika Tafakari Time tutaangalia kwa kiasi gani jamii zinashiriki katika kuwapa walimu motisha ili waweze kuipenda kazi yao na kufundisha kikamilifu. Na kama utaona niko katika mandhari ya shule nyuma yangu hapa, inaitwa Shule ya Msingi Usengelindete. Na hii basi inapatikana takriban kilomita 80 kutoka Iringa mjini. Na hapa tutajifunza kwa pamoja kwa kiasi gani suala linaloendelea katika shule hii limeshusha moral ya walimu kuendelea kufundisha na kuipenda kazi yao. Nikukaribishe sana leo tujadili kwa pamoja, tutafakari kuhusiana na mada yetu, ushiriki wa jamii katika kuwapa walimu motisha. Mimi ni Rebecca Gyumi na kukaribisha sana tuwe pamoja.
Unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Muhammad. Muhammad nani?
Nataka mjue.
Sasa sisi Mbinguni.
Ili ukaandike wapi? Mbinguni huko kwako?
Kwangu.
Mimi mbinguni kwangu mimi peke yangu.
Sasa wewe peke yako wakati Mungu mwenyewe yupo kwako.
Mungu wangu peke yangu.
Hivi shetani na wewe nani mkubwa?
Mkubwa Mungu wangu.
Kumbe Mungu wako.
Hili swala lilianza mwaka 2014 mwezi wa 11, wakati watoto wanalima shamba la shule, wakaanza kuanguka mabinti wawili wa kike. Baada ya hapo liliendelea moja kwa moja mpaka hivi leo. Kwa upande wa walimu wanapata changamoto nyingi, hususani ile kukabwa usiku, kuona vitu vya ajabu vinatembea. Pia hata wakiingia madarasani ndio hivyo, wengine wanaganda mikono, wengine hawaoni vizuri, na pia hata wanafunzi, baadhi ya wanafunzi wanawatishia walimu kwa kuwafanyia vitu vya kishirikina endapo kama watawaadhibu.
Kadri siku ambavyo zilivyokuwa zinazidi kwenda, mambo yakawa yanazidi kuongezeka. Kutoka mtoto mmoja akaanza mtoto wa pili, na mpaka sasa leo tumefikia watoto wanaweza kadondoka watoto 4 hadi 5 kwa siku. Kwa hiyo kwa ujumla hali halisi ya utendaji wa kazi si nzuri.
Katika hii shule kuna mapepo ambayo yanayowasumbua katika darasa letu na darasa la nyuma, hususan kabisa ni wasichana. Ilitokea kwamba kuna mtoto yalimwanza ambapo tulimshika mara ya kwanza tulipoona kwamba ameinamia dawati. Alipoinamia dawati pale kamshika, tulipomshika alipokuja kufumbua macho alikuja na nguvu za kufa mtu. Kwa alipotoka pale kwa sababu mimi nilimshika karibu na mdomo akaning'ata. Aliponing'ata nikamwachia. Basi tulipomwachia akakimbia nje akaanza kuokota mawe. Walimu wacha aanze kuingia maofisini kujificha. Sasa kwa sababu wengine walikuwa wakubwa wakubwa, tukaanza kumfukuza, fukuza nayo fukuza na mimi. Bahati nzuri tukamkamata. Tulipomkamata na walimu nao wakaja wakasaidia, tukamnyanyua tukampeleka kwao.
Tulikuwa darasani, tulikuwa tunaandika, tukaona mwenzetu ameanza kulia. Alivyoanza kulia tukamsogelea, tukamuuliza, tukaona ajibu, tukamshika, akaanza kutupiga na mawe. Tulivyomkamata tukampeleka kwao. Alipofika pale mchungaji akamuombea, alivyomuombea akanyamaza. Tulivyomuuliza uko wapi, akatuambia nipo nyumbani. Tukasema nani amekuleta? Akatuambia sielewi. Akaanza kulia tena. Ndo akamuombea tena akanyamaza, akili ikawa imerudi vizuri.
Mwaka 2014 nilikuwa darasa la 4. Tulivyokuwa darasani mwenzetu alianguka, tukamuokota. Tulivyomuokota tukaanza kumuombea. Walikuwa wametumiwa sijui na wazazi, kwa sababu tulikuwa tunawauliza nyinyi pepo mmetoka wapi, wanatuambia wanamtaja kwa huyo waliotoka.
Kipindi cha kambi watoto wanapata shida, napata tabu sana. Tena wakishaanguka tu, akianguka tu mtoto, yaani ukiona tu ameanguka, akianza mbio usiku kwa usiku, mbele kwa mbele hiyo, wewe fukuzaga tu. Fukuza tu, tena anakuwa na nguvu za ajabu.
Usipomkamata vizuri anakuumiza. Hiyo ni usiku. Nimepata shida sana. Kwa mfano mwaka jana. Mwaka jana tumefanya mtihani hapa, mtoto mmoja wakati wakaenda kula chakula, tunamalizia ule mtihani wa mwisho kabisa, alienda kudondokea pale binti mmoja. Yule binti tulimbeba tukamuingiza sehemu akatulia, wenzake wakaendelea kufanya mtihani.
Upande wa kwangu mimi mwenyewe nimepata shida darasani. Darasani mtoto unapofundisha unaweza ukampa adhabu ndogo ndogo tu, hata kama kiboko kimoja. Niliumwa kichwa mpaka nikalazimika kuomba ruksa kwa mkuu wangu wa kituo kwenda kupumzika nyumbani na kuendelea kusali. Kichwa kilitulia. Awamu tena nyingine nikaja nikavimba mkono wangu wa kulia. Walimu wenzangu nikaja nikawaonesha, lakini niliendelea na sala kwa sababu namwamini Mwenyezi Mungu na mimi ni Mkristo na namuomba Mungu kweli. Lakini iliweza kuniachia. Nyuma yake tena niliweza kudondoka nyuma, nilikuwa nimetoka darasa la tatu nikiwa nafundisha somo la Kiingereza, ilikuwa mwaka 2014. Nilidondoka. Baada ya kudondoka nilisimama, nilimwomba Mungu wangu kimya kimya, lakini watoto nao kwa sababu walishuhudia waliniambia, mwalimu, pole sana kwa hilo lilokuta.
Kwa sababu mimi naishi maeneo ya shule, kuna mauzauza ambayo kwa macho yangu nimewahi kuyaona na pengine niseme kwa masikio nimewahi kusikia. Kwa mfano, kuna siku moja ilikuwa majira saa 2:30 siku ya kwanza. Nirudi nyumbani kwangu, nikakaa ndani, sasa majira kama saa 4 nikatoka. Wakati natoka, nyuma ya jengo hili ulionekana kama moto mkubwa unawaka. Mimi nikajua labda ni moto wa kawaida. Lakini baadaye nikaona ule moto ni kama kitu cha ajabu ajabu hivi. Basi ikabidi niingie ndani. Asubuhi niliamka kwenda ile eneo. Nilipofika pale sikuona jivu wala nini. Kwa hiyo nikajua kabisa hii sio hali ya kawaida. Na hilo sijaliona mara moja, hilo mimi nimeliona mara 4 nikiwa eneo hili. Na wakati mwingine unaweza kulala, yaani kwa nyumba mimi nakaa iko hapo mbele, unaweza kulala kuona kama kuna zile nini nasema, mtu anatembea juu ya bati. Lakini ukitoka nje hapo upige tochi, hauoni kitu.
Nyumbani kwa kweli, kama ukilala usiku wanakuja wanatukaba wachawi, wanakuja kutukaba ule usiku tu, wanatuumiza umiza, labda tu unakaa labda unaumia tu, viungo vya mwili vinakuwa vinauma basi.
Sababu ile darasa kule la tano aliingia mwalimu, alivyoingia anaanza kuandika hivi ubaoni, akanani ule mkono ukaganda, akawa na nguvu ya kufundisha tena. Ikambidi arudi tena nani kule ofisini akakae atulie. Akaenda mwingine akadondoka tena.
Kwa mfano ilikuwa ni mwaka huu darasa la 7 nilipokuwa nafundisha, kuna mwanafunzi mmoja alisinzia darasani na akawa anatoka na mate, tunasema udende unamtoka. Nikamtoa yule mtoto azunguke kwamba upepo mpulize, fahamu zake ziweze kurudi. Lakini aliporudi darasani aliendelea tena na hali ile ile. Lakini yule mtoto baadaye alikuja alinifuata mimi, anaitwa Ramson. Alinifuata akasema, mwalimu, naomba unisamehe, angekuwa ni mwalimu mwingine angenipiga. Sielewi chochote kilichokuwa kimenitokea.
Tafakari time.
Mtazamaji, hapana shaka umesikia na umejionea hali halisi ya mazingira wanayokumbana nayo wanafunzi pamoja na walimu wa shule ya msingi Usengelindete iliyoko katika halmashauri ya wilaya ya Iringa. Na tusikie sasa kutoka kwa baadhi ya wazazi ambao watoto wao wamewahi kukumbwa na mkasa kama huu.
Mwezi huu wa tano mwanzoni nilikuwa nyumbani, nikakuta watoto wawili wanabisha hodi, nikawafungulia wakaniamkia. Nikawauliza, vipi watoto wangu, mbona mmerudi shule? Akasema tumetumwa na mwalimu tuje tukuite tu, ameanguka shuleni. Nikasema haya, twende. Tukaongozana na wale watoto, nikafika shuleni nikakuta walimu. Kweli nilirudi naye mtoto wangu nyumbani. Nimefika nyumbani akawa anaendelea tu vizuri. Nikaja kutoa ripoti kwa mwalimu kwamba mtoto anaendelea kidogo, hana mabadiliko ya aina yoyote tangia nimemchukua jana. Akasema haya basi, kesho ukiona anaendelea vizuri umlete shuleni aje. Sasa tena siku ya Ijumaa nikaona watoto wanamleta nyumbani, watoto wengi, darasa karibu zima wamemshikilia, yaani ana nguvu, anataka kuwashinda hata watoto wote. Nikastuka, vipi watoto? Akasema amedondoka tena shuleni, afu ana nguvu, anataka kukimbia. Baba alikuwa nyumbani, baba yake mama yake ndo akamshika baba yake, tukamuingiza ndani.
Akatulia mpaka sasa hivi anaendelea vizuri tena. Nilisikia vibaya kama mimi mama mzazi. Yaani mtoto wangu aliniuma na ni mtoto wangu kitinda mimba wa mwisho. Nampenda mno. Kwa kweli niliumia mpaka sasa hivi naumia mtoto wangu. Naomba Mungu atusaidie hawa watoto kwa kweli wawe wanaendelea vizuri.
Anaitwa Elena, yupo darasa la 6. Sisi tulikuwa hatupo, tulishtuka tu watu wamejaa hapa. Tunakuta wamemleta mtoto, wamemlaza ndani huko, wanasema alianguka shuleni. Na hapo ufahamu ulipotea, lakini hakukaa muda akapata fahamu. Ilikuwa hivyo hivyo tu, tunaitwa mtoto ameanguka, wanamleta hapa, wanamuombea kidogo tu anapata fahamu. Ukimuuliza anasema ulikuwa na wapi? Anasema mimi nilikuwa tu shuleni. Mpaka ukaanguka ulikuwa unajisikiaje? Anasema mimi sielewi kama nilianguka. Sasa tunachoshangaa anaanguka amesimama lakini haumii wala hajisikii maumivu yoyote. Sasa ndio hicho huwa tunashangaa inatokea na nini.
Ilikuwa mwezi wa 4 kama tarehe 16, mtoto alirudi shuleni anasema mimi siangalii darasani, nimeona siangalii darasani wanapofundisha. Akakaa siku mbili, siku ya tena kipindi siku nyingine akaenda shuleni akadondoka shuleni, na kwa mara ya pili. Akarudi nyumbani akawa mzima akifika nyumbani. Akakaa tena akarudia mwezi wa 4 mwishoni akadondoka, wakamleta tena nyumbani. Alivyorudi tena nyumbani akawa mzima. Ijumaa walimleta akasema kichwa kinamuuma. Walimleta nyumbani akasema unaumwaje? Akasema naona kichwa kinauma sehemu moja. Haoni mwalimu akiandika darasani. Alafu akiandika kwenye daftari anaona kama kuna watu wawili wanacheza daftarini. Kweli walimu tunashirikiana nao. Kama huyu mwalimu mkuu, mtoto yo aina yoyote akidondoka anatutumia au anatufuata. Mimi mara ya kwanza alimtuma mtoto akasema waje waniite. Mwalimu mkuu kwa kweli muda wote watoto wakidondoka anatuma wanafunzi watufuate wazazi.
Mwalimu mkuu kwa kweli anafanya kazi pamoja na walimu wake, wanafanya kazi kubwa sana, wanafundisha vizuri watoto wetu. Tunaona kuna mabadiliko tofauti na hapo nyuma, lakini mwalimu amekuja anafundisha vizuri mno, na sisi tunampa sapota kwamba yani haya masuala yanayojitokeza pengine shetani amejiinua kwa kuona huyu mwalimu anafundisha sana, wanaona labda watoto wetu wasiende mbele, warudi nyuma, kwa sababu mwalimu wetu kwa kweli anajitahidi sana, anafundisha. Kwa mfano darasa la 7 wanasoma sana, Jumamosi wanakuja saa 8, Jumapili wakitoka kanisani wafike shuleni saa 8. Kwa kweli anajitahidi, anafundisha na watoto wetu maendeleo tunaona tofauti na nyuma.
Mimi ninavyohisi hata akili zinaweza zikapungua kwa sababu anavyoanguka mara nyingine waseme muangalizie kwanza nyumbani huko asije shuleni. Sasa wenzake huko wanasoma, kichwa chake kinaweza kikavurugika kwa sababu wengine wanasoma huko yeye haendi.
Filipo yuko wapi? Hebu mkamate mkamfungie ndani.
Usimwendee kichwa kichwa. Amemshaka. Umemuumiza?
Imeathiri kwa kiasi kikubwa hususani matokeo ya darasa 7. Mfano mwaka jana shule yetu ilikuwa ya 134 kati ya shule ya 144, kwa hiyo ikawa ya 10 chafu za mwisho. Na pia hata walimu wanashindwa kufundisha kwa hali kutokana na hali halisi ya mazingira hapa.
Kwani mara nyingi wanatishiwa na afu mazingira ya shule sio rafiki kwa walimu, na wengine wanashindwa kufundisha ipasavyo kumaliza mada kutokana na hao watoto wanavyoanguka, mara nyingi wanaenda kuwakamata ili kuwatuliza hayo mapepo. Kwa hiyo vipindi vinapotea kwa kushughulikia swala la ushirikina.
Ilifika mara kuna walimu ambao walikuwa wanajitolea hata kwenda kufundisha, lakini sasa lugha iliyokuja kutokea kwamba walimu ndio wanaofanya nini, wanaozuru watoto, ikafika mara ile habari ya kujitolea inafika mara ni ngumu. Kwa hiyo unakuta hata mwalimu manake inatakiwa mpaka aseme kwamba nataka nifanye kulingana na nini, elimu yangu jinsi ilivyoishia. Lakini mara ya kwanza alikuwa anafanya hata jitihada ya kuja kufundisha, lakini sasa anatia ule moyo ule umeanza kusizi. Kwa sababu gani? Jamii imeanza kuwasuta wao.
Utakuta mwalimu mwingine hapa kati ya hao walimu waliopo kwenye nyumba hizi, asubuhi anavyoenda ana safari anaenda mjini, lazima aombe ruksa, mlinzi, naomba uje nyumbani unitoe unisindikize mpaka barabarani, kwa sababu ya kuogopa. Wanaogopa akitoka nje tayari mianga hii inakuwa ndani ya shule hii, lakini zamani haikuwa hivi.
Walimu wana mshtuko mkubwa wa kutaka hata kuhama katika shule hii, maana hawana amani juu ya shule ya kwetu hii. Lakini kufatana na juu ya kuwatia moyo kana kwamba jamani, hili tatizo linaweza likaishia, walimu bado wamebaki hapa wanatizamia hili tatizo litaisha lini.
Yaani mimi hata kama wakisema tunahama, hata mimi kesho naweza nikaondoka, kwa sababu sioni raha ya kuishi mazingira kama haya, ni kwa sababu tunapata shida sana.
Ikitokea kwa kadri serikali itakavyokuwa imeona kwa matatizo jinsi yalivyo, kama nitafanikiwa kwenda sehemu nyingine, kama hakuna matatizo kama haya, kama watanitoa mahali hapa ili niweze tena kwenda sehemu nyingine ambako hakuna matatizo, niweze kuwafundisha watoto ili na wao waje kukua kama mimi au wanizidi juu yangu mimi, yani itapendeza zaidi, kwa sababu kipaji changu kinazidi kudidimia. Kwa sababu muda mwingine mtu unashindwa kufanya kazi, unakuwa kama vile mtu unafanya kazi kwa woga fulani, lakini kwa sababu ni kazi utafanyeje?
Kisaikolojia kweli mimi inanitesa kwa sababu kuna wakati wanasema yani mazingira sasa. Hii inanifanya kwanza niyachukie mazingira haya. Yaani siyapende kama awali nilipokuwa nafika. Alafu pili, kazi yangu haifanyiki kwa ufanisi. Kwa hiyo sijisikii vizuri kwa sababu huwa napenda kazi ziwe mbele. Sasa ninapokuwa nyuma kwa sababu ya hii sijisikii vizuri kwa kweli. Alafu mbili, hata mimi inanipa hofu. Nakaa kituoni kwa hofu kwa sababu sielewi lini kitanitokea nini. Sababu haya yanapotokea watoto mapepo wanarusha mawe na nini, wanaathiri. Kama ulivyoona kuna baadhi ya vyumba vya madarasa kule vioo vimepasuka ni kwa ajili ya watoto wao. Na sisi huwa tunakimbia hapa, zingine tunajifungia. Sasa huwezi kujua siku nyingine itakuanzia akiwa wapi. Kwa hiyo kwa kweli tunafanya kazi kwa hofu.
Tunashindwa kuelewa. Yani kwa mimi kama mimi mtendaji wa kazi, kwa kweli kwa sasa yani nafika mahali nawaza kusema ingekuwa miaka yangu imefika mahali naweza kustaafu kesho, ningeamua iwe, lakini nashindwa kwa sababu ni kazi ambayo nimeamua kutoka rohoni na kwenda nayo mguu mmoja ndani mguu mmoja nje.
Wanapoanguka wenzetu, moja sisi tunapoteza vipindi, alafu wenzetu wanaporudi nyumbani siku tunasoma na wenyewe pia wanapoteza vipindi. Si tunafanya mtihani ya jirani mwema kila Ijumaa. Hata tunapofanya wenzetu tunaona wapo chini, maana wasomi sana.
Pale walimu na wenyewe wanashikwa na uoga kwamba hapa nikifundisha macho yote yanakuwa wapi? Nyuma. Linaangalia kikinuka tu hapa ni mwendo wa kukimbia. Kwa hiyo sasa pale mwalimu anakuwa hana amani kama mara ya kwanza. Akitoka tena pale nyumbani huko matatizo, kwa sababu ukimpiga mwanafunzi anakuangalia tu, anajua kwamba wazazi wangu mimi kule noma, tamshughulikia tu usiku.
Madarasani kwenye tunakoingia, muda mwingine unaingia ukiwa na roho ngumu. Kuna baadhi ya madarasa ukiingia, kwa kweli watoto huwezi kugusa au amekosa, basi unamwelekeza tu kiupendo kwamba umekosa hapa, basi inabidi ufanye hivi. Muda mwingine mtoto mwingine ukimwelekeza, watoto kwa kweli ni watukutu, kwamba ukimwelekeza tu kwa upendo mtoto mwingine anachukulia kimzaa mzaa mpaka umshtue kidogo, hata kama ni kwa fimbo, kama maandiko yanavyodai kwamba mtoto simnyime fimbo, fimbo ni haki yake, lakini ole wako uguse kwa fimbo. Ukigusa kwa fimbo hapa hapakaliki, yani haipakaliki kabisa, yani kwamba tumehamisha.
Ina madhara kwa sababu muda wote moyo unakopo kishingo upande. Kwa anajua muda wote hapa kikinuka tu ni mwendo. Kwa anashindwa kustahimili mambo yake. Hata huko nyumbani anakuwa amani kwa sababu anafurahi jua likishatoka pale. Ila likipotea amani inapotea.
Hata madarasani humu kama kipindi vya dini hivi ndio yanasumbua sana. Kwa ufundishaji ni tofauti na kama alivyokuwa anavyotarajia kufundisha. Kwa akiingia humu anakuta ni mambo tofauti na alivyokuwa anatarajia.
Mtoto akiingia mwalimu darasani, unaona yule ambaye huwa anaanguka na mapepo analala ubaoni ili asisome. Sielewi anakuaga anataka asisome, lakini huwa analala, alafu mwalimu akisha mwamsha anaanguka, alafu tunatoka wote nje kumpeleka nyumbani kwao.
Tunatuathiri kwa sababu tunaishi kwa uoga. Unajua na mimi naweza likanikumba wakati wowote. Kwa hiyo hata hivyo tunafundisha tu basi, hata kama vile watoto wanapokuwa wanaanguka, unakuwa unaishi kwa uoga kwa sababu anaweza na wewe akakupiga na jiwe.
Uelewa wa wanafunzi limeathiri kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ukifuatia watoto wanaondoka mapepo siku zinavyozidi kwenda, hata uwezo wao kitaaluma unashuka, wale wanaodondoka. Alafu pia inapotokea sasa, kwa sababu inakuwa ni fujo, mapepo yakianza wanarusha mawe na nini. Kwa hiyo kwa siku inapotokea mapepo, utayari wa kujifunza kwa wanafunzi wengine unapungua, kwa sababu wanakaa darasani kwa hofu. Ikiwa wamekaa kwenye darasa moja, huyu anadondoka mapepo, mtoto anakaa sasa hana amani, kwamba ana wasiwasi yule akianza saizi itakuwaje. Kwa hiyo hata ile hali ya kujifunza watoto inashuka.
Msisukumizane, bananeni hivyo hivyo, kila mmoja apate nafasi ya kukaa. Sawa watoto wazuri?
Ndio sawa.
Serikali na wadau tuna wajibu wa kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia ili kurejesha hadhi ya mwalimu na ari ya ufundishaji.
Tafakari, chukua hatua.
Tafakari Time.
Ushirikiano tunaopata kwa wazazi sio ule mkubwa sana. Kuna baadhi ya wazazi wanawatuhumu walimu, kwa hiyo kidogo ushirikiano sio mzuri sana, ingawa saizi unaanza kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini tunaamini elimu ikitolewa zaidi kuhusu hili swala, basi ushirikiano utakuwa mzuri zaidi.
Tunaangalia umoja. Kama endapo angekuwa anaheshimiwa, manake sisi mwalimu akipiga ngolo kwamba jameni huku kuna matatizo, tungekuwa tuna umoja. Kijiji kizima kingekuwa kinalalamika. Unajua mimi huwa nachukulia mfano kwa akili ya kwangu binafsi, kama mimi limetokea tatizo kwako, huwa najaribu kumwomba Mungu kwamba ili tatizo lisitokee, lakini nakuonea huruma wewe. Lakini kama unakuta mwalimu analia kwamba jameni kuna mtoto wa fulani ameanguka, lakini unakuta mmoja pengine kati pengine hata yule mwenye mtoto hafiki aja muulize mwalimu. Ndio maana nakuta kwamba asilimia kubwa walimu hawaheshimiki, kwa sababu angekuwa anaheshimika, manake mimi ukilia wewe lazima mimi nije nikuulize pole na matatizo uliyoyakuta.
Mwanzoni tulikuwa tunashirikiana nao, lakini ilifika wakati tukamegeka, kwa sababu imefika mpaka wakati tumeanza kunyoshiana vidole kwamba inawezekana matatizo yapo huku au yakawa shuleni. Na ukitoka urudi nyuma, kuna daktari ambaye alikuwepo hapa naye ameondoka kwa mambo haya haya, na ukirudi tena kuna daktari mwingine ambaye ameondoka kwa mambo hayo hayo. Kwa kweli mazingira si rafiki.
Kuna mwenyekiti yule ambaye niseme alijiudhuru. Aliokutamka kwenye kikao kwamba mimi bwana, kwa ishu ya mapepo shuleni, hii kazi itanishinda. Kwa hiyo tayari sisi kama walimu tukagundua kwamba wenzetu sasa hawataki kushughulika pamoja kuitatua hii tatizo, ni kama vile wanatuachia. Baadaye kweli yule mwenyekiti alijiuzuru. Kwa alipojiuzuru na hii hali ikaendelea mpaka leo. Kwa hiyo jamii ndio hivyo, wale wazazi wenye watoto huwa wanakuja hapa, tuna baadhi yao tunashirikiana nao pamoja, lakini watu wengine hawana shida kwa sababu hawajawagusa.
Inavyoonekana hata hapa mapepo haya yanavyotokea huko mtaani, wanasema kwamba walimu ndio wachawi. Unaona? Wakati sivyo. Sasa inaonekana ushirikiano kati ya wazazi na walimu hakuna. Kwa sababu wazazi wanawasingizia walimu ni wachawi, wakati huo wao ndio wanatoka kule kijijini wanakuja hapa wanaoweka hao wadudu wao hapa. Maana hapa walimu hapa wote ni wageni, sio wote wenyeji wa hapa.
Tulijaribu kukaa na walimu na kuliongelea hili tatizo. Baada ya kukaa na walimu, basi tukakaa na wazazi wa wanafunzi pamoja na kamati.
Basi baada ya kuliona kwamba swala bado linaleta ugumu, basi tuifanye utaratibu wa kuitisha mikutano ya kijiji, kuongea na hadhara ili tuone, tuwaelezee hili tatizo na tuone tunachukua hatua gani kwa ajili ya kulifuta hili tatizo. Na moja ya michango ambayo wananchi walipendekeza ilikuwa ni kupiga kura ili kuwabaini hao watu, kuitisha wazee maarufu wa kijiji, kukaa nao kwa sababu wao ndio wenye kijiji na watupe picha hali halisi jinsi ilivyo. Lakini pia tuliomba ushauri wa kitaalamu kutoka kituo cha polisi. Tulifanya hivyo na tulipata maskari pale, wakaja polisi jamii wakatoa elimu. Hizi mbinu zote tulivyokuwa tukikaa nao tukiongea, inaweza ikapita wiki moja, wiki mbili, tatizo linakuwa limetulia, lakini baada ya hapo tena tatizo linajirudia. Sasa baada ya kuona hali hiyo, basi yakaibuka tena mawazo mengine, tukaona tuwaone wachungaji au watumishi wa madhehebu, tukaweka utaratibu, tukawaomba wakakubali, basi yakafanywa maombi hapa kwa muda kama wa wiki hivi. Hali ikawa imetulia, lakini ndivyo baadaye tena ikarudia. Baada ya kuwa imerudia, basi tukasema jamani, sasa hili swala bado lina utata. Basi ikaonekana tukaa tena mkutano wa kijiji, mapendekezo mengine tena yakatolewa. Ndio wakasema kwamba kuna miti, wenyeji wakasema kuna miti hapa ambayo inatakiwa iondoshwe, ambayo ndio wakasema ikiondoshwa hiyo tatizo linaweza likawa limekwisha. Basi sasa sisi kwa hiyo tulikuwa tunasikia tu huo ushauri, tukatekeleza na hilo pia. Miti ikaangushwa. Tumekaa nadhani kama baada ya wiki hivi, tatizo sasa lililokuwepo likawa limeongezeka. Walikuwa wanaanguka wasichana tu, sasa baada ya miti hiyo kuanguka, basi na wavulana wakaanza kuanguka. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba baadhi ya mbinu ambazo zilikuwa zimependekezwa, hasa hii miti imeongeza tatizo.
Na mtazamaji wa kipindi hiki cha Tafakari Time, utakubaliana nami kwamba si rahisi sana kwa mwalimu kuweza kufanya kazi yake vizuri au hata mwanafunzi kujifunza katika mazingira kama yalivyoonekana katika hii shule ya msingi Usengelindete. Ni mazingira yanayoogofya katika hali ya kawaida. Usikose kuungana nasi katika kipindi kijacho ambapo tutasikia na kuona namna ambavyo halmashauri ya wilaya Iringa inalishughulikia jambo hili kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wazazi wanaozunguka shule hii.
Tafakari Time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti. Tafakari Time.